The moment everything is okay. We know that tomorrow it will be a very difficult game. We will play a very good team. You can see the position in championship. Very strong defensively and offensively with players with a big potential. So that's why it will be important for us to find a good balance between the offensive and defensive situation. Other points, we know that this team sometimes they are able to break the intensity of the you want to put in the game with some fault, with some complaint, but something like this. But this is a game, it's no problem. So that's why it will be important for us to be able to manage this kind of situation, to stay focused in the game, to stay focused on what we have to do on the pitch. That's important. It's a semi-final, so now you are really close to the last game for this competition. We need to be ready in the game and mentally, because one more time it will be a very difficult game against a very good team. No, no, no at all. Not at all. It's not the league table who will give you the issue of the game. We have a lot of respect for this team. They came in Chamazi, make a very good game defensively. It was very difficult to play against them. So we know that tomorrow it will be the same game, but we need to find the way how to win. We need to have the argument for tomorrow. But no, we have a lot of respect for this team, for the quality of this team. I remember when we played the first game in championship, they were down in the league table, and see where they are now. So it's one of the best team in championship. So that's why for us, we need to be very focused on what we have to do. We don't play with, let's say, real strikers for a long time now. So for tomorrow, it's not a problem for us. We have this capacity to adapt our game with the players we have. They make a good job. Yes, like you said, tomorrow there's a one winner, one loser. So, but what it's important is to win. You can have different options in the issue of the game, but what it's important is to win. However the score, however you win, that's the more important.
Kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha salama katika mkoa huu wa Mwanza. Pia kwa upande wangu na furaha kubwa sana kuongeza mkataba katika timu yangu. Nashukuru pia kwa kuweza kuniamini na kuweza kusalia katika timu yangu katika misimu mingine. Pili, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunajua ni mchezo mgumu sana na mchezo wa kesho hauhitaji pointi tatu. Mchezo wa kesho unamhitaji mtu mmoja kwa ajili ya kwenda fainali. Kwa sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa mechi ya kesho na walimu wameshafanya mambo yao. Kwa sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri na tunajua ugumu wa mechi ya kesho. Coast ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri ambao pia wana experience. Kwa hiyo naamini mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu, lakini sisi kama wachezaji kwa upande wetu tumejiandaa vizuri na tunaamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akituamsha salama kesho tutafanikisha.
Na Chilambo, mmecheza na Coast Chamazi mwaka huu, lakini mmewaona walipokuja kucheza na wananchi namna ambavyo wanacheza. Hebu tuambie kidogo Coast unavyoiona ni mpinzani wa aina gani na anaenda kuwapa ugumu wa aina gani kwenye mchezo huu?
Coast ni timu nzuri, yani tulivyoanza nao kucheza kipindi msimu unaanza pale kwao Tanga ni tofauti na mechi ambayo walikuja kucheza Chamazi. Ni timu ambayo imekuwa na muunganiko mzuri sasa hivi ni inatoa challenge kubwa sana katika timu zingine. Kwa hiyo naamini ni timu ambayo na wao pia wamejipanga na wanaujua umuhimu wa mechi ya kesho. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa kesho na tunawaheshimu Coast. Kwa hiyo naamini mchezo wa kesho utakuwa mgumu na utakuwa mzuri pia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.